Ni Alhamisi ya Mei 26, siku nzuri kabisa ambapo zimesalia siku mbili tu kabla ya ule mtanange mkubwa ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania na pia nje ya mipaka ya Tanzania kwenda kuchezwa pale CCM Kirumba jijini Mwanza. Huo utakuwa ni mtanange wa Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans kwenye mchezo wa nusu fainali wa kombe la Azam Sports Federation ambao utakwenda kucheza majira ya saa 9:30 za jioni kwenye uwanja wa CCM Kirumba, huku habari kubwa ikiwa ni waamuzi wa mchezo huo wamekwisha kutajwa hapo siku ya jana na TFF. Lakini habari kubwa nyingine ambayo inagonga vichwa vya habari ya magazeti mbalimbali ni kuhusiana na Fiston Mayele anaendelea kujadiliwa kwenye kambi ya Simba Sports Club, huku wakiwa wanataja namna ya kumkaba mshambuliaji huyo hatari kabisa ambaye mpaka hivi sasa ana magoli 14 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini Saido pamoja na mwenzie Ambundo ndo basi tena kwenye klabu ya Yanga baada ya kuonesha utovu wa nidhamu, basi wameweza kutimuliwa kwenye kambi ya Dar es Salaam Young Africans hapo siku ya jana, na hivyo basi wamerudi jijini Dar es Salaam. Karibu sana na mkononi mwangu na magazeti mbalimbali ambayo yameandika habari za michezo pamoja na burudani, gazeti Mwana Sports, lakini Majira, lakini pia kuna gazeti la Wamachinga Sports ambayo yote yamesheheni habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Na kusihi kuwa nami katika wasaa huu wa magazeti ya michezo pamoja na burudani. Na kwa kuanza basi nitaanza na gazeti Mwana Sports ambalo limeandika kwamba Mastaa Simba wanasema tumewasikia, Pablo asema kuna surprise inakuja, lakini Yanga wafanya umafia kambini ni mtu na mtu, Saido ndiyo basi tena, wasisitiza mpaka kieleweke. Hawa ni Dar es Salaam Young Africans ambao kambi yao wameiweka pale mkoani Shinyanga, ambapo basi wanasema kwamba ni mtu na mtu siku hiyo basi kati ya Simba Sports Club na Yanga kitaeleweka. Lakini pia Saido pamoja na Dickson Ambundo wameweza kutimuliwa kwenye kambi ya Dar es Salaam Young Africans kutokana na kitendo cha utovu wa nidhamu, ambapo inasemekana kwamba waliondoka siku ya mechi kati ya Biashara United na Yanga. Baada ya hapo mchezo kumalizika, basi waliweza kutoweka na kurejea alfajiri, kitu ambacho kimemkwaza kocha wa Yanga na hivyo kuwapa mapumziko mpaka pale ambapo watamaliza mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba, ambapo basi ndipo swala lao litakapokuja kujadiliwa tena. Kwa hiyo basi wachezaji hao wameruhusiwa kurejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusubiri hukumu yao dhidi ya kocha wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini Mpole apewa ulinzi mzito. Huyu ni George Mpole, mfungaji wa mabao mpaka hivi sasa kwenye klabu ya Geita Gold, ambaye pia ana jumla ya magoli 14 kwenye michezo yake yote ambayo amekwisha kuicheza kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini habari nyingine ni kwamba kuna mchezo ambao utachezwa siku hiyo ya Jumamosi Mei 28 kati ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza majira ya saa 9:30 za jioni ndipo mchezo huo utakapoanza. Lakini gazeti Majira naandika Saido na Ambundo watimliwa Yanga. Hawa ni wachezaji ambao wameonyesha utovu wa nidhamu na hivyo basi wametimuliwa kwenye kambi ya Yanga kupisha game yao dhidi ya Simba Sports Club siku ya Jumamosi majira ya saa 9:30 za jioni. Gazeti Habari Leo, waamuzi Yanga na Simba watajwa, lakini Matola awatuliza mashabiki Mbeya Kwanza na Polisi za Tamba. Hawa ni Mbeya Kwanza ambapo siku ya jana waliweza kupata ushindi kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kushinda goli 2-0. Waamuzi Yanga na Simba watajwa. Hawa ni waamuzi ambao watachezesha mchezo wa Simba na Yanga, ambapo mwamuzi wa kati atakuwa ni Ahmed Aragija, refa huyu ambaye ameweza kuteuliwa na TFF kwa ajili ya kuchezesha mchezo huo. Simba na usajili wa kutisha msimu ujao, gazeti la Nipashe limeandika hivyo kwamba Simba wametamba na kusema kwamba watafanya makubwa kwenye usajili ujao ili kuhakikisha kikosi chao kinakuwa imara kabisa na kuweza kurejea kwenye uwezo wao wa kawaida. Isitoshe kwamba hivi sasa safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club imekuwa butu kweli kweli, na hivyo wanahitaji kufanya maboresho kwenye kikosi. Lakini Yanga wanasema waje tu, sisi tupo tayari muda wowote. Hawa ni Yanga wanasema Simba waje, wao wapo tayari muda wowote. Sure Boy na Feitoto wapewa kazi nzito Simba. Hawa ni wachezaji wa Yanga ambapo ni Salum Abubakar Sure Boy pamoja na Faisal Salum Feitoto wamepewa kazi nzito sana kwa ajili ya kuhakikisha basi kwenye mchezo wa Simba na Yanga wakiwa kwenye kiwango bora kabisa kabisa. Na tunaachana na gazeti la Uhuru, basi gazeti la Jamvi la Habari kwenye ukurasa wake wa michezo wanaandika wananchi wawazulia jambo Simba Sports Club, lakini Salah na Son wagawana kiatu cha dhahabu. Hawa ni washambuliaji ambapo Mohamed Salah kutoka Liverpool pamoja na Heung-min Son kutokea klabu ya Tottenham Hotspur wamegawana kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora baada ya kila mmoja wao kutoka wakiwa na magoli sawasawa, ambapo kila mmoja amefunga magoli 23 kwenye ligi kuu nchini Uingereza. Lakini Wamachinga Sports lenyewe limeandika waamuzi wa Yanga na Simba CCM Kirumba wametajwa. Hawa ni waamuzi ambao watachezesha mchezo kati ya Yanga dhidi ya Simba kwenye uwanja wa CCM Kirumba siku ya tarehe 28. Wameweza kutajwa na kwamba Ahmed Alagija atakuwa ni mwamuzi wakati kwenye siku hiyo ya mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Jina la Mayele lajadiliwa kambini Simba. Huyu ni Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa ni mfungaji hatari kwelikweli, na hivyo basi wanaendelea kupanga namna ya kumkaba mchezaji huyo ili kuhakikisha basi hafungi goli lolote kwenye mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga. Lakini kuna habari ya burudani hapa ambayo inamhusisha Diamond Platnumz ambaye inasema Diamond ataja sababu muhimu za kununua ndege yake. Huyu ni msanii Diamond Platnumz ambaye ana mpango wa kununua ndege yake binafsi, na hivyo basi kuweka mkakati wa kwamba kwa nini ameamua kununua ndege yake binafsi. Na kwa kufikia hapa basi tunahitimisha kurasa za magazeti ambayo yameandika habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani, lakini kuna habari nyingi zinakuja. Cha msingi ni kusubscribe kwenye chaneli yetu ili kuendelea kupata taarifa zetu kila tunapokuwa tunakuwekea hewani. Asante sana na kwa heri kwa hivi sasa, tukutane wakati ujao.